Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, bana, ngoja nikukumbushe, ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu 2018, ilikuwa ni siku ambayo Zari the Boss Lady aliamua kufanya maamuzi ya kuandika waraka mrefu sana ambao ulikuwa umeambatana na ua jeusi kupitia kurasa yake ya Instagram, akithibitisha kwamba official yeye pamoja na Diamond Platnumz hawako tena kwenye mahusiano kwa sababu ya yale mengi ambayo alikuwa ameyavumilia kwa muda mrefu, so yamemshinda, ameamua ku move on, lakini aliweza kugusia kwamba swala la watoto litabaki kwamba wao ni wazazi na itabidi walee pamoja na vitu vingine kama hivyo. So ni moja ya vitu ambavyo vilitrend sana kwa mwezi wa pili, mwezi wa wapendanao kama ambavyo tunaufahamu hivyo. Lakini juzi kati Diamond Platnumz alifunga safari ya kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kusherehekea pamoja na mtoto wake Princess Tiffah ya kutimiza miaka 3 tangu aweze kuzaliwa. Na baada ya watu kumwona Diamond kule, walianza story nyingi sana, wengine wakiwa wanatamani kujua kwamba kitu gani ambacho kitatokea kati ya Diamond pamoja na Zari ambao tayari walishawahi kuwa kwenye mahusiano. Je, ukaribu wao unaweza ukatengeneza wao kurudiana tena kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Na nataka nikukumbushe pia kwamba Babu Tale aliwahi kusafiri kutoka Bongo mpaka SA kwa ajili tu ya kwenda kumwombea Diamond msamaha, kama utakumbuka vizuri, najua utakuwa unaelewa hili. Sasa hivi imekuwa ni zamu ya Diamond kufika South Africa kwa ajili ya kusherehekea hiyo birthday ya mwanae, na watu wakawa wanatamani sana kufahamu sasa wawili hawa, labda tutaona picha wakiwa pamoja, labda tutaona pia wakituambia kwamba final wamerudi tena kwenye mahusiano na kuwa pamoja. Sasa moja ya vitu ambavyo vinasambaa sasa hizi kwenye mitandao ya kijamii ni clip pamoja na picha ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa na Zari the Boss Lady all the way kutoka SA South Africa, na inaonyesha wawili hao kama hawana tatizo, yani kama hakuna lolote ambalo limetokea kati yao kwamba wameachana na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ni picha ambayo inaonyesha wameweka pozi fulani hivi ambalo kwa mtu akiliangalia haraka haraka anaweza kahisi labda inawezekana Diamond pamoja na Zari wameamua kurudiana, kwa hiyo wameshindwa kujizuia kuweza kuwa mbali na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna clip nyingine ambayo inamuonyesha Zari akiwa anacheza nyimbo ambayo ni ya Diamond by the way, na anajaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo anaenda sawa na staili hiyo ya nyimbo ambayo imekuwa saizi maarufu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kuonyesha kwamba anamuunga mkono mzazi mwenzie, anamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa baada ya watu kuona hivyo, wameanza kutoa comments mbalimbali kuhusu kile ambacho wamekiona, na nasoma comments ya baby_Sherry amesema, da, hivi mnamuona Zari Kilaza hawezi abadan kurudiana na huyo jamaa yenu hiyo ya zamani, I say, yani asitudanganye kabisa. Lakini Fabi Hanki amesema tumewachoka wanaboa. Lakini Masa Kimage amesema hicho na mimi ndilo nilikuwa nakitaka siku zote waweze kurudiana. Dlove_Flavor amesema sio kweli. Lakini Neema Peter amesema mimi nawapenda hatari, kwa hiyo fresh tu. Anet_Goes amesema safi sana. Lakini Margaret kapiga kelele za oyo akimaanisha kwamba amefurahi kuona hivyo. Lakini Coxy dawa yao amesema anachompendaga Chibu Harembi, akitaka kutoa ngoma mpya tena atapiga na Hamisa, ngoma nyingine tena atapiga na Zari, yani ashajua wabongo wanapenda nini. Lakini Suzy Mara amesema moto, na wengine wote ambao walikuwa wanatuma kwa wenzao walikuwa wanaonyesha jinsi gani ambavyo wamefurahia kuwaona Zari pamoja na Diamond wakiwa karibu once again, lakini pia kuonyesha wako na furaha sana. Kwa hiyo ni moja ya clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na picha zikionyesha wawili hao wako pamoja na wanasherehekea vizuri kabisa birthday ya mwanao, nazungumzia Tiffah. Kwa upande wako unafikiri kwamba wawili hawa watakuwa wamerudiana tena au ni kujaribu kutengeneza ukaribu tu ili watoto pia wasiweze kuona kwamba kuna tofauti kati ya baba na mama? Namzungumzia Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ambao ni wazazi wa watoto wawili, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah.
Uwe. Twende, shika. Hey. Oh my God.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.